Zaburi ya 147 15, koma, tutasoma na mstari wa 18. Zaburi ya 147 mstari wa 15, koma, mstari wa 18. Mari kedebe lagadaba yadaba shante lebra kata mande leba rades mante libra kata ma. Nyota za mbinguni na mwezi na jua vyote vinapambana kwa ajili yangu. Ardhi na hali ya hewa vyote vinapambana kwa ajili yangu. Vyote vinatamka jina langu. Vyote vinazungumza kwa habari ya uwezo alioweka Mungu ndani yangu. Vyote vinazungumza kwa habari ya majira yangu, ya kwamba this year is my season. Reka sobra diga antelebra katama raso kabrakataya mantelebra ka resco brendi afaratos kebra dias kata labadias leska brata yande lebasai. Biashara yako inaenda kustawi, kazi yako inaenda kustawi, ndoa yako inaenda kustawi. Vyote ambavyo vilikuwa vinakufa kwenye ndoa yako saa hivi vinachipuka. Vyote vilivyokuwa vinakufa kwenye biashara yako saa hivi vinachipuka. Wewe ambaye ulikuwa huna kazi unapokea kazi right now. Reki taya bararos enter libra kata yande lebasai in the name of Jesus. Hallelujah. Zaburi ya 147 mstari wa 15. Huipeleka amri. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Huipeleka amri yake juu ya nchi, neno lake lapiga mbio sana. So Mungu akianza kutamka, neno lake linapiga nini? Linapiga mbio. Kila neno ambalo unalitamka, ambalo Mungu ameliweka kwenye kinywa chako, hilo neno linapigaga mbio. Kwa sababu Mungu anapoituma amri juu ya nchi, amri ile inakaa kwenye kinywa cha mtu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Akilituma neno lake Mungu analituma, makao yake ni kwenye vinywa vya watu. Ni kwenye vinywa vya watu. Sasa akishalituma likafika kwenye vinywa vya watu, watu wakishalitamka lile neno linaanza kupiga mbio. Karamando sitaba. Ukianza kutamka, Mungu anapotaka kutimiza ajenda yake duniani, ajenda yoyote, anachofanya analiweka neno kwenye kinywa cha mtu. Alipotaka kutimiza neno lake akiwa duniani, akaliweka kwenye kinywa cha Yeremia, akaliweka kwenye kinywa cha Yoshua. Aambia Yoshua, sikiliza, kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Unataka ushindi dhidi ya adui zako, hichi kitabu kisiondoke kwenye kinywa chako. Why? Kwa sababu hilo neno lililoko kwenye kinywa chako ni shujaa anayejua kupiga mbio sana kuliko wanajeshi wako. Huyo hilo neno lililoko kwenye kinywa chako ni neno ambalo linaweza likakimbia likaenda kukuletea wateja. Neno lililopo kwenye kinywa chako linaweza likakuletea fursa. Neno lililopo kwenye kinywa chako linaweza likakuletea mume. Neno lililoko kwenye kinywa chako linaweza likakuletea biashara kubwa. Neno lililoko kwenye kinywa chako linaweza likafungua mipaka ya nchi kwa ajili ya biashara yako. You have that word in your mouth. Na maandiko yanasema lile neno ambalo Mungu ameliweka kwenye kinywa chako lina capacity ya kukimbia mno. Halinaga ajali. Eti kwamba kuna mali limepata ajali. No. Kuna ukituma gari na mtu wanapataga ajali. Listen to me, send the word of God. Prophesy. Kabarataya. When you prophesy, hili neno halipatagi ajali. When you prophesy, nisikilize, neno la Mungu kwenye kinywa chako halinaga tabia ya kushindwa. Neno la Mungu kwenye kinywa chako halipatagi ajali. Neno la Mungu kwenye kinywa chako halinaga mchawi wa kuliroga. I'm telling you, when you send the word of God, neno la Mungu likanitafutie mume, reki saka brata hadas. Neno la Mungu linakuletea a perfect husband. A perfect husband. Ukilituma neno la Mungu, neno la Mungu linakuletea a perfect wife. Haya kabaroske mai. Mante libra kata yando rabasie. Angalia, huipeleka amri yake juu ya nchi. Anaipelekaje amri yake juu ya nchi? Anatuonyesha kwenye Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Uyatafakari. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yeremia pale 1 mstari wa 10, 11 pale chini. Anazungumza, anasema Mungu akagusa kinywa cha Yeremia akatia maneno yake. Kumbe Mungu anapokuja kwenye nchi ana tabia ya kutafuta mtu, alafu anaweka neno lake, anaweka neno lake kwenye kinywa. So akishaweka neno kwenye kinywa, that person will begin to prophesy, will begin to prophesy, will begin to prophesy. And the moment he prophesies, vitu vinakuwa. Kwa nini? Kwa sababu lile neno linatoka with speed. Speed yake inapita speed ya ndege. Speed yake inapita speed ya rockets zote. Speed yake inapita speed za namna zote za vyombo vinavyoenda kwa kasi. Neno la Mungu linapiga mbio sana. Lekra bahada sateli ya gabahales. Rescabranto sekre hadios yavranahante ratekiza pradakas.
Lipo kwenye kinywa chako, alafu lina mandele gida hasa. Yoshua, usiache kuongea. Keep talking, keep talking, keep talking. Neno unaloongea linapiga mbio. Neno unaloongea linapiga mbio, lina speed, linapiga mbio. Hey, hey, hey. Neno la Mungu liko somewhere. Nimekutana neno la Mungu liko Dar es Salaam, ghafla liko Amerika, ghafla liko Asia. Mande kebradia. Ukinikuta mwezi ujao niko Marekani usishangae. Ukinikuta mwezi ujao niko South Africa usishangae. Ukinikuta mwezi ujao niko Nigeria na ubiri usishangae. I'm telling you, hili neno linapiga mbio sana. Hili neno ni zaidi ya ndege, ni dude kaladoske remasco bradias. Hili neno ni zaidi ya chochote unachokijua kinachoenda kwa kasi, with more than light. Speed ya neno ni zaidi ya mwanga. Haya. Yeah. All right. Hey, maandiko yanasemaje? Ulituma neno lake, mstari wa 18. Ulituma neno lake na kuviyeyusha, huuvumisha upepo wake, maji yakatiririka. Ulituma neno lake. Analitumaje? Analituma kwa njia ya kinywa chako. Unaweza ukalituma neno kwenye biashara. Send the word. Prophesy. Speak the word. Speak the word. Speak the word. Ongea neno. Your word is your world. Your words is your world. Your word is your world. Hey, unanielewa ninachoongea? Maneno yako ndio dunia yako. Just prophesy. I want to tell you again, maneno yako ndio dunia yako. Create it. Maneno yako ndio dunia yako. Shape it. Maneno yako ndio dunia yako. Panda. Unataka kitu gani uone? What do you want to see? What do you want to see? Maneno ya Mungu ndio dunia tunayoiona leo. Maneno yako ndiyo shape ya maisha yako. Maneno yako ndiyo shape ya ndoa yako. Maneno yako ndiyo shape ya biashara yako. Mungu alipoiona dunia iko shapeless, iko void, akasema no, I don't want this. He began to speak again. Akaanza kuitengeneza tena, ile tunaita recreation. Akaanza kuiumba namna anavyoitaka. Kuna namna ukiona mahusiano yako unaona haya mahusiano sio namna ile nataka. You can begin to move them. You can begin to shape the relationship. You can begin. Unaweza ukaamua nataka nione hivi, nataka nione. You can do it. You can do it. You can do it. You can do it. Hallelujah. Rema shaka yande lebasa. Maneno yako ndiyo dunia yako. Your words are your world. Dunia yako ndio maneno, maneno yako ndiyo dunia yako. Kile ambacho unakitamka, kile ambacho unakisema ndio dunia yako. Kile unachokisema ndio ule mwezi wa ndoa yako. Speak even the month.
Amen.
Mwezi unataka ulewe mwezi gani? Prophesy. Rakatoshe kediba ragada leke brata hasa kaba. Mwezi wa 7 rima sota. Mwezi wa 9 liga brantosa feligada eratos kebrata kapalade jakatala gada. Prophesy until you see.
Amen.
Prophesy, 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 prophesy. Maandiko yanasema neno lake hupiga mbio. Piga mbio sana. Na Mungu hana tabia ya kutuma mume, anatuma neno.
Amen.
Hana tabia ya kutuma biashara, anatuma neno. Hana tabia ya kutuma pesa, anatuma neno.
Amen.
So ili neno linaenda benki. Kaligru antefleginas resania parakate shata. Ili neno linaenda kwenye benki, linaleta fedha. Remasco bratekeri paratosi ya kabara. Prophesy until you see it.
Amen.
Analituma neno, alafu hilo neno linapiga mbio, linaingia benki, linaleta fedha. Kaloske brahaneska remaske brata yade kebradigo hoska labahadas repakada mante lebasia kora maske bradias limakata yande lebasai roska brante lekadaska brante yakadiza parada enta liberadias reska brata kayama. Money is coming.
Amen.
Money is coming. Wewe unataka nini? Prophesy what you want. Hilo neno la kinywa chako linapiga mbio sana. Ukisema mimi nataka ndoa, so marriage will come. Hallelujah. Hey, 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 hey. Randa kata yata la bahades. Haya kade ketaya baras. Hallelujah. Hallelujah. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 17 na 18. Warumi sura ya 4 mstari wa 17 na 18.
Ndakuonesha maneno ya kinabii yanafanya kazi gani. Ndakupa tu kazi tatu. Amen. Aya ya la la ri. Hey. Yatali bakarados kebari amande. Les cabrando seperadias. Enjoy the word of God. Enjoy when the word of God is coming to you. Neno la Mungu likija kwenye kinywa chako, enjoy. Furahia, tabasamu, usinune. Hallelujah. Enjoy eating, drinking on the table of Jehovah. Haya. 17. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajae yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Ayatajae yasiyokuwako kana kwamba. This is God. Anaongea kuhusu biashara kana kwamba biashara iko hapa. Anaongea kuhusu ndoa kana kwamba ndoa iko hapa. Anaongea kuhusu huduma kana kwamba huduma imeshakuwa kubwa. Anayataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Anataja kwa habari ya biashara yako ya kwamba saa hii wewe ni bilionea. Anataja habari ya ndoa yako kwamba saa hii una watoto 12, wewe uliyekuwa mama tasa. Anataja kwa habari ya kesho yako na influence ulionayo kwa mataifa. Mungu alitabiri kwa habari ya Yeremia. Ambia, nimekuita hautakuwa nabii wa kawaida Yeremia, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. So Mungu anazungumza na Yeremia. Yeremia akijiangalia anajiona mtoto. Anasema, come on Yeremia. Unajua kinachobadilisha watu sio shape Yeremia, sio umbo, sio umri. Utoto ni maneno. Akagusa kinywa chake akaweka neno lake. Kwa hiyo Yeremia akiwa mtoto anaongea kama mzee. Watu wakimwangalia Yeremia, una miaka mingapi? Kwa sababu gani? Ameguswa na mzee, amewekewa maneno ya wazee, alafu kwenye kinywa cha watoto. Kinywa chake ni mtoto. So watu wakimwangalia Yeremia wanasema no, haiwezekani mtoto wa kawaida akaongea hivi. So kuna mahali watakualika, sio kwa sababu umri wako unalingana. Watakualika kwa sababu maneno yako yanahitajika kwenye taifa, kwa sababu maneno yako yanahitajika kwenye serikali, kwa sababu maneno yako yanahitajika kwenye ofisi hiyo. I'm telling you, I'm telling you. I remember one day nitakapokuwa ninashauri serikali. I remember about it. I remember. I remember. I prepare myself kuwa mshauri wa serikali. Najiandaa kuwa mshauri wa serikali. Najiandaa kuwa mshauri wa watu wakuu. Najiandaa because I know I'm wired for it. I'm wired for it. Najiandaa kwa ajili ya kushauri watumishi wa Mungu wale wakubwa ambao wana ndoto za kuwa watumishi wa Mungu wakubwa. I'm wired for it. I carry that greatness in me. I carry that wisdom in me. I carry that wisdom in me to counsel great men, great men, great men, to counsel men of wisdom, men of power, men of influence. I carry that wisdom. And I am going to see it. To see it. Tukiyataja mambo yasiyo kwako kana kwamba yamekuwako. This is God. This is God. Na Mungu amenitengeneza kwa jinsi hiyo. Mungu ameniita kwa ajili ya hiyo mambo. Ameniita kwa ajili ya kuunganisha taifa. Ameniita kwa ajili ya kuunganisha mwili wa Kristo. Ameniita kwa ajili ya kuweka watu kwenye nafasi. That is hallelujah.
Amen.
Tukiyataja mambo yasiyokuwapo kana kwamba amefanya nini? Yeye Mungu huo uwezo uko ndani yake na huo uwezo uko ndani yangu. Huo uwezo uko ndani yangu. Mungu anakuambia kama mimi nayatajaga mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, and you too you can speak. Una uwezo wa kuyataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Una uwezo wa kuitaja biashara isiyokuwako kana kwamba imekuwako. Unaweza kuitaja ndoa isiyokuwako kana kwamba imekuwako. Unaweza ukaitaja siku ya harusi kama ndio siku ya harusi ndio imetokea. Unaweza ukataja kile kiti unachotaka kukalia kana kwamba umekalia.
Amen.
Begin to talk, begin to speak. Come on. Ay. Talk about it. Speak about it. Speak about it. Nations are open for me. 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 Visa I have it already. Nimetuma neno. Neno ni visa. Yes, neno ni visa. Watu wamekaa kwenye airport wananisubiri. Misafara ya magari. Utapenda wewe. Utapenda. Msafara umekuja bana. Umekuja kumpokea balozi wa mbinguni.
Amen.
Ayaka dabahadas. Reska branto sevregina hataya. Reketeliada. Shatalagadaya. Enjoy it. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you speak, those words become like light. Hayo maneno unayoyatamka yanakuwa nuru yako. Maandiko yanasema nayo nuru hiyo inang'aa gizani. Yale maneno ni taa. Hasa tukiangalia mahali penye giza tutafanya vyema. Nayo nuru yang'aa gizani na wala giza halikuiweza. Hiyo nuru ipo kwenye kinywa chako. Hayo maneno yapo kinywani mwako. Ukiyatamka yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Speak. Hayapo, hayaonekani, but I speak like yako hapa. So you behave like it. You talk like it. You act like it. Mungu alipotaka kubadilisha mambo ya Yeremia, akabadilisha namna ya Yeremia anavyoongea. Akagusa ulimi wake, akamwambia huu ni tatizo, ni huu ulimi. Ba! Maandiko akagusa ulimi wake, alafu akayaweka maneno yake. Yeremia akiongea hivi ni kama speaker inaongea. Shape ya mtoto, maneno ya mzee. Shape ya mtoto, maneno ya mzee. Akamwambia Yeremia, nimeweka haya maneno kwa ajili pia kuhukumu mataifa huko. Wewe utakuwa, yani wewe ukisimama ukiwa unaongea, wazee wote wanajiona wajinga, wanajiona hawana akili. Kwa sababu maneno yatakayokuwa yanatoka kwenye kinywa chako yatakuwa full of wisdom, full of counsel of heaven. Maneno yako yatajaa counsels of heaven. Sema amen. Mstari wa 18. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo watakavyokuwa uzao wako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza. Sometimes, hebu tuongee mambo yasiyowezekana bwana. Tuongee mambo ambayo hata ukiongea mtu mwingine anakuona kama kichaa. Sometimes namna pekee ya kuchagua marafiki ni kwa kuongea vitu vigumu ambavyo ye mwenyewe akiona hivi anaona kama wewe jamaa unajidai. Tengeneza atmosphere ya kufanya umaskini uwe mbali na wewe. Unafukuza atmosphere ya umaskini kwanza kwa kufukuza watu wenye akili za kimaskini around you. Na ni kwa kufanyaje? Ongea maneno ambayo hayawezekani kwa hali ya kawaida. Utaona tu wale maskini wote wanakuacha. Kwa sababu wanasema, wataanza kusema unajidai, unajiinua. Wakati wanasema unajidai na kujiinua, wanazidi kukuweka juu. You become a topic. They will begin to talk about you. Wakati wanaanza kukuzungumzia, kila mtu anasema watataka wakusikie idea zako zikoje. Wakati wameshaanza kutaka kukusikia idea zako zikoje, tayari wao ni washirika wako. Do you understand what I'm saying? Maneno ya kinabii yanafanya kazi zifuatazo. Nakutajia. Kazi ya kwanza ni ku access the future. To access the future. Ili uweze kuikamata future, ili uweze kuishika kesho, lazima kuwe na maneno ya kinabii. How can you access the future? You access the future through the word of prophecy. When you prophesy, you capture the future. You hold the future. Unapotabiri, unaishikilia future. Unaishikilia kesho. How can you hold your marriage ambayo huioni leo? Namna gani unaweza ukaishika biashara ambayo huioni leo? Namna gani unaweza ukakalia kiti au nafasi au cheo ambacho hukioni leo? Is by prophecy. Ni kwa kutabiri, ni kwa kuspeak those words. When you speak those words, hayo maneno yako unahesabiwa haki yako. They will become a right for you. Amen. Lakini namba mbili, kazi ya maneno ya kinabii is to adjust the future. To adjust the future. Ya kwanza ni ku access the future. Namba mbili ni to adjust the future. Kesho yako imekaa vibaya, You don't know what will happen. Sometimes unaona kabisa haya mambo hapa naenda kufungwa gerezani. You can change that situation kwa maneno ya kinywa chako. You can speak. You can speak. When you speak, you alter a change. You cause a change. You cause adjustment in the spirit. So spirits are there. They are acting on your behalf. Kuadjust kesho yako, kusweet your words, to fit your words. So unapoongea una build kesho yako. Una build vipi? Una build kwa kuiaccess, lakini namba mbili una adjust. Una adjust. Unaweza ukaadjust watoto wako waweje. Unaweza ukaadjust ukienda ofisini watu wakuonaje. Unaweza ukaadjust environment iliyokuzunguka iweje. Sometimes unaenda kwenye mazingira ambayo hayaeleweki. You can begin to speak. When you speak, adjustment appear, happens. Adjustment hazitokei mahali ambapo you are quiet. Adjustment zinatokea when you begin to speak. So your speaking becomes adjustment. That's why hata we mwenyewe ukiwa unaongea maneno fulani several times, several times, yale maneno yana adjust your heart. There is a way you begin to think about a person ambaye unaongea maneno fulani kuhusu yeye. Ukiwa unaongea maneno mabaya kuhusu mtu ambaye ni mzuri, ghafla utakuta moyo wako unaanza kujiadjust kwenda kwenye ubaya. Ukiwa unaongea maneno mazuri kwa mtu mbaya, utajikuta hata ubaya wake unaanza kuondoka, anaanza kujiadjust. Ghafla kunatokea character ambazo zina sweet kile unachotaka. So kuna vitu unataka vitokee mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, unataka viwe adjusted, unataka vikae namna fulani, unataka kipato chako kiongezeke kiasi fulani. Prophesy about it, speak about it. So you will adjust even the amount of money that will enter your bank account.
Amen.
Una adjust by your own words. Kila mwezi sitapungua milioni 3 kwenye account, sitapungua milioni 5, sitapungua milioni 10, sitapungua milioni 100. Listen to me. Maneno yako ndiyo yanayoitengeneza, yanayo adjust. Yana adjust. Kama ilikaa vibaya, unaweza uka adjust. Ndoa yako ilikuwa haieleweki, you can adjust your marriage by the word of prophecy. Prophesy over your marriage. Prophesy over your marriage. Kuna nyama unazitaka zionekane kwenye ndoa yako, hizo nyama hazipo. Simama kama Ezekiel kwenye bonde la mifupa. Ukisimama pale, begin to prophesy kwenye ndoa yako ambayo ni bonde la mifupa mikavu. Anza kutabiri nyama kwenye hiyo ndoa. Nataka nione nyama, huyu mwanaume asiwe bahili, ile ni nyama. Prophesy. Nataka nione upendo ambao haupo kwenye hiyo ndoa. You can begin to prophesy over that marriage. Nataka nione upendo ambao haupo. Prophesy over it. When you prophesy over it, utaanza kuona upendo ambao mume wako alikuwa hakupendi. Kuna mtu anaanza kukuchukia, lakini mara ya kwanza alikuwa anakupenda. Prophesy over. When you prophesy, you begin to see maneno yako, maneno yako, maneno yako. When you begin to prophesy, even adjustment of your mind, your words adjust even your mind. Na ndio maana kumbuka, Mungu anamwambia Yoshua, anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. It means keep prophesying. Anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yako mchana, maneno yake mchana na usiku. So cha kwanza ni kutamka. Cha pili, yale maneno unayotamka utakuta automatically yamekuwa fikra zako. Whatsoever you are speaking will change to be your thoughts. Na nikwambie kitu kimoja, matamko yana nguvu kuliko fikra. Mara nyingi watu wanaishi matamko yao, sio fikra zao. Kuna watu ukiangalia kwenye fikra zao wana fikra za kitajiri, lakini maneno yao ya kimaskini. Kwa hiyo wanakuta maisha yao ni ya kimaskini kwa sababu maisha yao ni ya kimaskini kwa sababu maneno yao ni ya kimaskini. So nikitaka kubadilisha maisha ya kimaskini, hata kama huku ndani najiona kabisa hakuna kitu, hakuna, so I begin to speak, I speak, I speak until moyo wangu unakuwa adjusted. Attitude, kwa sababu kinachobeba huku ndani ni attitude. The way you see things, the way you perceive things. You can change the way you perceive things by your speakings.
When you speak, you adjust even your thoughts. You adjust the pattern of your thoughts. Mungu anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake. So kisiondoke kwanza kinywani, alafu yatafakari. Alafu anasema ndipo njia yako itafanikiwa. So the moment I speak, hata kama mazingira hayaeleweki, huku ndani naona kabisa ila hela hamna, ila huko hamna. Hapana, sizungumzi kwamba hela hamna. Hela ipo. Hela ipo. Hela ipo. Ghafla akili yangu itaanza kusema hela ipo. Hela ipo. Mbona nimeshasema hela ipo? Kwa hiyo siwezi tena kujidai kama haipo. Unajua ukiwaambia watu ninazo hela, baadaye uwezi ukaact kama maskini. Utajikuta kabisa sasa huku ndani unaanza kufikiria, so kwa nini nikaeje? Nikae okay, kama ninazo. Unakaa kwa sababu umeshasema. Ukisema mimi ni maskini, jamani mimi mwenzenu sina hela, hata hiyo nauli sina, mimi siwezi kabisa. Kwa hiyo utakaa utie huruma. Tayari attitude yako inakuwa adjusted. Ukaeje kama una kaa hivi. So mkao wako unaamuliwa na vile ulivyosema. So huku ndani huku kunaanza kukwambia ili uonekane maskini, kaa hivi. So maandiko yanasema utakapoanza kuongea, anasema uta adjust the way of your thinking. Alafu anasema ile hali ya kutokufanikiwa itaondoka. Anasema ndipo njia yako itaanza kustawi. Anasema ndipo kutatokea adjustment kwenye njia yako ambayo ilikuwa inaelekea failure. Anasema ndipo utakapoona njia yako sasa inaanza kufanikiwa. Anasema ndipo unapoanza kuona vitu vyako vinastawi. Utaonaje vinastawi? Utaona vinastawi kwa sababu umeongea. I think you understand what I'm saying. Maandiko yanasemaje? Yanasema hivi, utakapoanza kuongea akili yako itadaka unachoongea, alafu maisha yako yatakuwa kile unachoongea. Sema amen kama unanielewa. Hallelujah. Jambo la mwisho, the word of prophecy kazi yake nini? Ni to perfect the future. To perfect the future. To perfect. If you want to walk in perfection, speak, prophesy. Ukiona mtu kila kitu anachokifanya kiko beautiful, maandiko yanasema kila kitu alichokisema Mungu ndicho kikawa, kilikuwa perfect exactly kama alivyosema. Prophesy, prophesy what you want to see. You prophesy to perfect your life. When you speak, you perfect your life. You cause your life to walk in perfection. You cause your life to walk in perfection. You force your life to walk in perfection. Ghafla utaona vitu vyako vyote viko sawa. Nilisema mwezi wa pili, mwezi wa pili. Nilisema mwezi wa tatu, mwezi wa tatu. Nilisema mwezi wa nne, mwezi wa nne. Exactly. Make sure you prophesy until vitu vyako vinaanza kuwa kwenye in the perfect way. Unaweza ukakuta mara ya kwanza vitu havijaangukia kwenye mstari.
Amen.
Keep talking. Keep talking, usiache. Prophesy, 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 prophesy. When you prophesy, things come into alignment.
Yes, sir.
Perfection happens. So ukiona mimi nasema sisi ndoa yetu hatuvumiliani, tunapendana. In fact, kuna wakati unaona kama hapa unataka nivumilie? Hapana, karoske brahades. You prophesy, alafu ile ndoa ina hata ukiwa una drive gari, kuna mtu ana drive ili kupata ajali? Hakuna. Lakini umepewa steering, ile steering wakati gari inataka kupata ajali, you control it. Karoske brahandes. Angalia, na maandiko yanasema ulimi wako ni kama
Kalamu ya mwandishi.
ulimi wako ndio kiungo ambacho kinaendesha maisha yako. Maisha yako yanaenda kwenye direction ya ulimi wako. Hiki kiungo ni kidogo, lakini kinaweza kikasababisha moto, kinaweza kikasababisha upendo. Sasa kama najua kabisa ili nipate upendo nitumie ulimi wangu. So you speak what you want to see. You speak. Sometimes ukiona steering ulikuwa unaelekea kwenye korongo, una adjust, unanyosha. Maana yake nini? Nataka perfection, nikae kwenye mstari. Remangada bahanda da bakada regedegebelegede. Ndoa yako inataka iende kuringo dobo hododobo shede bahada barabara.
Shandegededebo. Biashara yako inataka isogee kwenye hasara, unaambia rake teke paranga to sha, unaenda hapo, unaenda. Ulimi wako una drive biashara yako, unatembea kwenye perfection, faida perfect, ndoa amani. Sasa au unajua tunavumiliana. Kuvumiliana ni uchaguzi wako, and you choose by your own mouth. Don't force me. Usinilazimishe niwe na stage 12 za kwenye ndoa. Nina stage moja tu ya upendo, and this stage will last forever. Karos kabahades. This stage will last forever.
Amen.
This stage will last forever.
Amen.
This stage will last forever.
Amen.
I'm telling you, I prophesy like this until I see it. I adjust myself. I adjust myself through my words. I adjust myself through my words. When I see things are coming, gorani kabarato sekete gebara sotataya. Badeka naenda. Then ndoa yake nzuri haiwi nzuri tu hivi, kuna adjustment. Do you understand me? Your words. Your words. Ndoa nzuri zipo, ziko kinywani mwako.
Amen.
I'm telling you, ndoa nzuri zipo kinywani mwako.
Amen.
Zipo kwenye kinywa chako.
Amen.
Prophesy!
Amen.
Prophesy!
Amen.
Biashara nzuri zipo kwenye kinywa chako. Prophesy! Parakadesko brahadaka. Mara ya kwanza umepata faida la 50,000, inataka ishuke iende 40,000, unaiambia rakata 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 rakato shakada baba bawashi, inarudi 60,000. Kaya bahadas mera katabaha jakada, inaenda 70, inafika 100, inafika 300,000, 500,000, inataka ishuke 200,000, unaiambia rude kekeke ragade shakada, rudi hapa, rudi hapa. Do you understand? Maneno yako ni kiungo kidogo. Haya ndio yanao control mwili mzima. Ulimi huu ndio unao control mwili mzima. Ulimi huu unafanya vitu viwe perfect. Do you understand me? Do you understand me? Mungu anapotaka kuumba ili aone vitu kuwa vizuri, utasoma Mwanzo sura ya kwanza kwa wakati wako. Maandiko yanasema Mungu akaona ni vema. Alionaje kuwa ni perfect, beautiful, perfect, perfect, perfect? Maneno yake Bwana. God was able to use his words to see the world that he wanted. Narudia tena, your words are your world. Your words are your world. Maneno yako dunia yako. So I speak until I see. Koragade kiatata rosige kebaruka tatatalege degemero shebrandos. Nyie maskini kwenu, yes ni kwetu maskini, lakini mimi sio maskini. Karuske telegede kabaya.
Amen.
Do you understand me?
Amen.
Yes, sitaangukia kwenye kesi ya familia, sitaangukia kwenye kesi ya ukoo wangu, sitaangukia kwenye kesi ya taifa langu. I come out kabaroske mandelebasia. I'm the answer to this generation.
Amen.
I'm the answer to this generation.
Amen.
By the word of God in my mouth, by the life that I live, by the riches that I have.
Amen.
Sio by the worth that I have. Mimi tajiri. Mimi sitakuwa tu jibu kwa watu kwa maneno ya kuhubiri. Nitakuwa jibu la watu kwa kuwalisha chakula cha wali kabisa, cha kuwalisha ugali kabisa, cha kuwavisha nguo kabisa. Nitakuwa sio tu jibu kwamba nawaombea kwa kuwaponya magonjwa, no. Nahakikisha kwamba wanapata dawa za miswaki, nahakikisha kwamba wanavaa viatu smart mguuni. I'm telling you, I'm rich, I'm too rich.
Amen.
Mimi ni tajiri, naweza kuitunza familia, naweza kutunza jamii yangu, naweza. Kuna siku nitakuwa najenga barabara, ai, sio serikali, ai, maroske brahada cash.
Amen.
Kama Mungu tu yeye alishajenga mpaka barabara za mbinguni, amejenga kila kitu, ametujengea mpaka ametokea misitu, ametokea bahari, ametokea. Sasa wewe ulishindwa hata kuweka barabara. I don't wait for the government. I will be one of the person ambaye atajenga barabara. I'm telling you, mmoja wa watu watakao kuwa wanajenga na wanaisaidia serikali. Sitakuwa mbunge, sitakuwa nani, ila mimi as ambassador of heaven nitakuwa na mchango kwenye serikali yangu ya Tanzania, ya duniani. Nitakuwa natoa pesa kwenye serikali ya mbinguni. Me aroske baadaya kaya maratosa. It is possible. The Bible tells us all things are possible.
Amen.
I'm telling you, these things are coming. Yani vinapiga mbio, vina haraka.
Vipo vinakuja right now, right now, right now. Do you understand what I'm saying? Vitu vinakuwa very perfect. Vinakuja kwenye alignment by the words of your mouth. By the words of your mouth. You are good in Jesus' name.
Amen.
Umebarikiwa katika jina la Yesu. Nasema tena umebarikiwa katika jina la Yesu. Right now, wherever you are, you are blessed.
Amen.
You are blessed.
Amen.
You are blessed.
Amen.
I prophesy over your life. Maisha yako yaliyokuwa kama yako ukiwa, yako utupu, maisha yako sasa hivi yanajaa nuru.
Amen.
Yanajaa nuru.
Amen.
Mahali ambapo ardhi ilikuwa ionekani, maandiko yanasema Mungu alipotamka ardhi ilionekana, maji yakajitoa yakaenda yakakaa sehemu yake na ardhi ikakaa sehemu yake. Nasema chochote ambacho kilikuwa kwenye maisha yako ambacho kilikuwa kama maji yaliyofurika and you don't know how to come out from it, I speak as a prophet right now. Everything kinakaa kwenye alignment in the name of Jesus.
Amen.
Mambo yako yote yanakaa kwenye mstari wake kwa jina la Yesu.
Amen.
Mambo yote yaliyovuka mpaka, magonjwa yamevuka mpaka yamekuja kwako. Laana zimevuka mpaka zimekuja kwako. Hasara zimevuka mpaka zimekuja kwako. Watu waovu wamevuka mpaka wamekuja kwako. I'm telling you right now as I speak, hao watu waovu wanaondoka.
Amen.
Hizo habari mbaya zinaondoka.
Amen.
Chochote kibaya kwenye maisha yako right now as I speak kinaondoka.
Amen.
Mahali pakavu panaonekana. Mahali pa biashara yako panaonekana. Mahali pa ndoa yako panaonekana. Mahali pa huduma yako panaonekana. Kwenye taifa la Tanzania unaonekana. In the name of Jesus. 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 Mwaka huu unaolewa. Mwaka huu unaoa. Biashara zako zinafanikiwa. Biashara zako zinafanikiwa. Huduma yako inafanikiwa. I prophesy over you right now. Everything kinafanikiwa kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana unakuja juu yako. Unakuja juu yako. Unakuja juu ya kazi zako. Unakuja juu ya ndoa yako. Mkono wa Bwana unakuja kwako. Mambo yanabadilika right now, right now, right now. Ile fedha ulikuwa unaisubiria kwa muda mrefu inakuja right now. As I speak, baada ya masaa 24 pesa uliyokuwa unaisubiri imefika kwako kwa jina la Yesu. Baada ya masaa 24, I speak as a man of God, ile pesa inaingia kwenye mkono wako kwa jina la Yesu. Wale watu ambao wamekaa mbali, wamekaa na pesa yako, hawatalala, hawatasinzia, hawatakaa wakapumzika, hawatatembea wakafarijika mpaka wameleta hiyo pesa kwako. In the name of Jesus. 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 Watu walioyashikilia mema yaliyo kwenye uwezo wa mikono yao wakutendee wewe, lakini hawakuja kutendea. Right now, I force them in the name of Jesus. I force them in the name of Jesus. I force them in the name of Jesus. Mkono wa Bwana unakubeba. Nasema tena, mkono wa Bwana unakubeba. Nasema tena, mkono wa Bwana unakubeba. Nasema tena, mkono wa Bwana unakubeba. Rakata yakaba. Mkono wa Bwana unakubeba right now. Right now mkono wa Bwana unakubeba. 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 Popote ambapo ulikuwa unaenda tofauti, mambo yalikuwa hayaendi sawa, biashara inaenda tofauti, huduma inaenda tofauti, right now vitu vyako vyote vinarudi kwenye mstari. Nasema vinarudi kwenye mstari. Nasema vinarudi kwenye mstari. Wale watu ambao walikuwa wanasimama na wewe sasa hivi hawasimami na wewe, nasema right now wanarudi kwenye mstari. Wanarudi kwenye mstari. Wanarudi kwenye mstari. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are blessed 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 in the name of Jesus. Mambo yote ambayo uliyatarajia yaliyokuwa moyoni mwako, Bwana anayaweka wazi katika jina la Yesu. Mambo yote mazuri uliyoyatarajia yafike kwenye maisha yako ambayo bado yanaonekana yamekawia, saa hii hayatakawilishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hayatakawilishwa kwa jina la Yesu. Hayatakawilishwa katika jina la Yesu. You are blessed in the name of Jesus.